Siku chache baada ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kutangaza kutenga sehemu mbili za ardhi kuwazika walaiki wahanga wa watu watakaopoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona, sasa gavana amebadili usemi huo wa awali na kudai kuwa maneno yake yalibadilishwa na vyombo vya habari. Dennis Avokoywa anatuarifu zaidi.
We have even identified land for mass graves.
Ni matamshi ya gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya akikiri kuwa kaunti hiyo imetenga vipande viwili vya ardhi vitakavyotumika kuwazika wahanga wa virusi vya korona.
We must be prepared. Death is there. It's only that you don't know when it comes.
Lakini katika mkutano uliowaleta pamoja magavana sita kutoka muungano wa Lake Region Economic Block, Oparanya amepinga madai hayo akisema alichomaanisha ni kuwa kaunti hiyo inanuia kutafuta ardhi ya kuzika miili za watu hao iwapo maafa kutokana na virusi hivyo vitashuhudiwa.
We must ensure that we prepare fully. In Kakamega County here, we have a cemetery in the town here, down here, which is already full. As leaders, we represent people of various backgrounds, so we must take care of their interests. So I said clearly, we are looking for land for that particular purpose. What is wrong? Someone say, oh, someone even wrote, I have spent 2 billion to buy land. That is nonsense. 2 billion, if my development budget is 4 billion, so how will you spend 2 billion? And where is the land here in Kakamega, which is worth 5 acres worth 2 billion shillings? That is the nonsense that you don't want to see.
Aidha, amesema azimio lake ni kuona kaunti hii inakuwa mji katika siku za usoni na uamuzi wake wa kutenga shamba hizo za makaburi ni moja kati ya matarajio zinazohitajika kwa miji mikuu nchini.
You know, I'm preparing this town to be a city in the near future. And one of the necessities for a town to be a city is to have a proper cemetery at a particular place. So if I say I'm looking for a cemetery near the forest there so that we move out of town, what is the problem? Some people take it as an issue. And we have even not bought it, we have not even spent money on it. And it's also part of the preparedness requirement for the COVID-19. I'm doing it for my own sake of this particular town. If you go down here, it's full.
Haya yanajiri baada ya baadhi ya viongozi kaunti hiyo kuishtumu kauli ya gavana huyo, wakimtaka kuelekeza pesa hizo kwa kununua vifaa vya kupigana na virusi hivyo.
Ile shamba amenunua eka sijui nasikia eka 5 Mumias karibu kwake na eka ingine 5 Likuyani. Oparanya andike will aseme mtu wa familia yake ama kama ni yeye atapatikana na COVID akuwa kwanza kupelekwa huko. Sababu kwetu Kabras, kwetu hatujajaa. Mheshimiwa Malulu Injendi ako hapa. Hatujajaa, hatujakosa mahali pa kuzikwa. Ile kitu tunataka ni matibabu, tunataka ventilators, tunataka masks.
Priority ya kupigana na COVID sio mahali watu watasikwa. It is true that ni muhimu watu wasikwe, lakini problem ya watu wa Kakamega na Waluhya kwa jumla sio mahala penye watasika watu wao. We have where to bury our people. Shida yetu ni jinsi tutajikinga na jinsi tutatibu wale ambao kwa bahati mbaya watakuwa wagonjwa.
Nikiripotia simulizi ya ITV kutoka kaunti ya Kakamega, jina